Wakati ligi ya mkoa wa Mara ikitaraji kuanza Oktoba 30 mwaka huu, kamati tendaji ya chama cha soka mkoa wa Mara FAM kilichokaa hivi karibuni kimefikia maamuzi ya kuviruhusu vilabu vyote vyenye sifa kushiriki ligi hiyo kujitokeza kwa wingi ili kuepusha malalamiko yanayotolewa na baadhi ya vilabu vinavyoshindwa kushiriki. Ahmadi Nandonde anaarifu zaidi.
Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Mara Bwana Michael Richard Wambura alipokuwa akizungumzia mikakati ya chama hicho juu ya kuendeleza ligi hiyo katika ngazi ya wilaya.
Vilabu vyote katika wilaya zetu zote za mkoa wa Mara ambazo zina sifa ya kucheza ligi ya wilaya, ambako mshindi wa ligi ya wilaya alikuwa anakuja kucheza ligi ya mkoa, alimradi kilabu hicho kiwe na sifa za kucheza ligi ya wilaya.
Suala la kumwenzi baba wa taifa ni miongoni mwa mikakati waliojiwekea. Je, ni kwa namna gani watamuenzi muasisi huyo?
Ligi hiyo tuichukue kama vile ni kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, tuibadilisha kwa jina la Mwalimu Nyerere, ambayo tutakuwa tunaifanya kila mwaka. Wakati tunafikia kilele cha kumbukumbu za Mwalimu Nyerere, ligi hiyo itakuwa inafikia tamati.
Hatimaye wito ukatolewa kwa vilabu na wadau wa soka.
Tunategemea kuanza mashindano hayo tarehe 30, lakini pia tutatoa nafasi mpaka tarehe 20 vilabu kuwa vimeshamaliza process zote. Wale wote wenye vilabu kwamba ni vizuri wakawasiliana na katibu wa FAM ili aweze kutoa maelekezo na utaratibu gani utatumika na mwisho waweze kushiriki mashindano hayo.
Naomba kutumia nafasi hii kuwaomba wadau wote wa mkoa wa Mara tuweze kushika chama cha mpira wa miguu kwa mawazo, wafike viwanjani, na tuko tayari kupokea mawazo yao muda wote, tuweze kuyafanyia kazi, tuweze kutimiza malengo yetu.
Nikiripoti kutoka Musoma mkoani Mara, Ahmad Nandonde, michezo na burudani, Channel 10.